GB 64, kauli yako uliyoitoa dhidi ya Chasambi, mchezaji wa Simba, kujifunga kule mkoani Manyara dhidi ya Fountain Gate imeibua sitofahamu kwa mashabiki wa Simba wakikuwa na GB kwamba unamuonea kijana, umemwaibisha kijana, hujatumia ustahimilivu wa utu uzima. Kauli hiyo GB 64 unazungumziaje?
Unajua siku zote unaambiwa unapokuwa na hasira nyingi au na furaha iliyopitiliza usipende kutoa maamuzi ya aina yoyote, lazima utaenda wrong. Kwa siku ile watu wengi, sio mimi tu, watu wengi, kila mtu alikuwa akavurugwa kwa sababu kitendo kilichofanyika, sawa, kama ingelikuwa kwa mfano labda imetokea kitu kama kile, tumetangulia tuna goli mbili tatu, ungesema ni kitu cha kawaida, lakini goli lile lile aliyofunga yeye ndio liloenda kusababisha timu ishuke kutoka nafasi ya kwanza irudi tena nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Na hivi vitu ni vitu ambavyo vinatukosti sana Simba. Kwa mfano ukiangalia magoli tuliofungwa Simba, mimi naweza kusema ni magoli mawili au matatu ndio magoli yaliyofungwa na mafuadi wa timu zingine. Magoli mengi yanafungwa na nani? Na wachezaji wetu wenyewe. Mfano goli la dabi kafunga Kijili. Umeelewa? Kimataifa kule unaona maboko yanayotolewa. Abdulrazak Hamza naye kafunga goli, Kapombe naye kafunga nini? Kafunga goli. Lakini wale wanafunga magoli aina gani? Ni magoli ambayo yanawagusa mpira, inawagonga, inafanya nini? Inaingia. Lakini sio goli la design ya Chasambi.
Kocha Chasambi amesababisha matatizo kwa Simba.
Yaani Chasambi siku ile lazima mwana Simba yoyote, hakuna mwana Simba. Yaani watu baada ya kulala kuamka ndio mtu anaweza akakaa sasa kichwa kimepoa, ndio anasema kile ni jambo la kawaida. Lakini kila mtu lazima kwanza aanze na jazba. Na sio mimi, mpaka viongozi. Umeelewa? Yaani hauwezi yani pale pale yani on the start. Kwa sababu mpira umeisha tu hapo hapo unaojiwa. Umeelewa? Lazima utakuwa bado uwezo ukawa na maamuzi ya busara. Kwa hiyo kikubwa ni mchezaji wetu. Ni vitu vya kawaida vinatokea kwenye mpira, na nilishaongea tayari kwenye media kesho yake kwamba ni vitu vya kawaida vinatokea kwenye mpira. Yeye sasa atajuana na Mungu kama amefanya sawa, amefanya hivyo kwa maslahi yake, sio kwa maslahi ya club. Yaani sio bahati mbaya kwa maana yake, amefanya makusudi. Basi Mungu ndo atakayemwangaza kwa sababu ni kijana mdogo, na akumbuke kwamba Simba ni timu ambayo ina mamilioni ya watu. Watu wanaumia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Simba. Watu wanapata stroke kwa sababu ya Simba. Watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ikawa laana juu yake. Umeelewa? Ogopa sana midomo ya watu wengi yote ikiwa inaelekezea laana kwako. Umeelewa? Kwa hiyo kama alifanya kwa bahati mbaya, mimi nadhani wala utakuwa hakuna shida, lakini kama amefanya kwa makusudi, sawa, basi Mwenyezi Mungu ndo anayejua, sisi tunamwachia Mungu.
Lakini GB 64 mlipanda hasira sana mashabiki wa Simba baada ya kauli ya Chasambi kusema kwamba pale Simba haoni role model wake, role model wake yuko Yanga, na hiki ambacho kimetokea watu wa Simba ndio kikawapa sana hasira.
Ndio kitu ambacho watu wameunganisha doti. Kama ingelikuwa amefanya mchezaji mwingine ambaye hajaongea maneno yale, au kama yeye Chasambi angekuwa hajaongea maneno yale, watu siku ile ile tu angechukulia leather fair. Lakini yale maneno aliyoongea ndani ya mwezi mmoja huo huo, afu linakuja kutukia tukio kama lile. Ndio maana tunawaambia usipende kuongea vitu vya ajabu ajabu, mdomo unaumba. Umeelewa? Alafu angalia sasa baada ya lile tukio watu wa Yanga wanavyo react. Umeelewa? Bugatti ametengeneza jezi imeandikwa Chasambi Bugatti, anaiuza. ALLY Kamwe maneno alozungumza, tunatengeneza kibegi cha Chasambi. Lakini yale yote mimi nishawaambia wana Simba ni propaganda za watu wa Yanga kutaka kutupoteza na mchezaji wetu ili tumwache wapate kumchukua kirahisi.
Kwa hiyo ina maana wanachokifanya kina ALLY Kamwe ni kutengeneza mjadala kumchukua Chasambi.
Kwa hiyo imekuwa kama ni mbinu. Ni kutengeneza mjadala, sisi tumchukie Chasambi, viongozi wamchukie Chasambi, tupige kelele aachwe ili wapate kumchukua kirahisi. Lakini wana Simba tuna uongozi imara. Wana Simba sisi mashabiki ni imara, tumeshaligundua hilo. Kijana wetu tuko naye, no doubt ni vitu vya kawaida.
Ikitokea leo GB 64 unaonana na Ladack Chasambi uso kwa uso, una kipi ambacho natamani kumwambia kuhusiana na kile kilichotokea katika mchezo dhidi ya Fountain Gate?
Awe makini, awe makini, umri wake ni mdogo sana, anahitaji kusonga mbele, asiangalie ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ina mambo mengi sana. Unaweza ukafanya kitu au ukarubuniwa ukajikuta unaharibu maisha yako kwa muda mfupi.
Wewe let's say Mungu amekupangia ucheze mpira miaka 15. Uje uharibu mpira wako kwa ajili ya mwaka mmoja. Umeelewa? Fanya vitu, yani ana uwezo mkubwa sana Chasambi. Ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo akawa kama Samatta au akawa na sawa sawa na wachezaji wengine walioenda nje kina Msuva nani. Umeelewa? Usiona ameenda huko amejizuia, amezuia mioyo yao. Msuva amejizuia moyo wake, ameitumikia Yanga kwa uthabiti, ndio maana akaondoka akaenda wapi? Samatta ameitumikia Simba kwa uthabiti, ndio maana akaondoka akaenda TP Mazembe. Kaenda TP Mazembe ameitumikia kwa uthabiti, ndio maana akaenda wapi? Akaenda Jenga. Sawa. Kwa hiyo aangalie mbele. Sawa? Asiangalie hapa. Si umeelewa? Akiangalia hapa atapotea kama alivyopotea wachezaji wengine. Mimi namtakia mema sana Chasambi. Kwa hiyo kikubwa kwangu ninachomueleza kwamba aangalie mbele, asije akaangalia wapi? Akaangalia hapa. Mpira wa Tanzania una propaganda nyingi ambazo zinaharibu sana wachezaji.
Maneno ya ALLY Kamwe kusema kwamba kama Chasambi nyinyi wa Simba hamtampenda basi wao wamchukue wampeleke klabu ya Young Africans, na tumeona mwanachama mmoja wa Young Africans anapewa jina la Chasambi, anatengenezewa kadi, anapewa kadi ya wanachama kwa jina la Chasambi. Hiyo kisheria imekaa vipi?
Si vitu vizuri wanavyovifanya. Sawa, upo utani wa jadi, lakini utani huu ni kwa kumharibia maisha yule mtoto. Wanaelekea kumharibia maisha yule mtoto. Lakini kwa sababu wana Simba tuko strong, sisi tushajua zile ni propaganda zao, wala hatuna shida nao. Lakini kikubwa si kitu kizuri, wanamharibia maisha yule mtoto. Yule bado ni kijana mdogo, ni hazina ya taifa. Leo mama anahangaika kuandaa timu ya AFCON. Watu wanataka kupewa mpaka uraia kwa ajili ya tupate timu bora, timu ya taifa kwa ajili ya AFCON. Tumepata rais ambaye anapenda michezo. Kwa hiyo hawa vijana wadogo ndio wanaweza kuja kulitumikia taifa hili msimu wa 2027 ambao tutaandaa sisi AFCON. Kwa hiyo mchezaji kama Ladack Chasambi, kina Mzize, kina Barua sio wachezaji wa kuwachezea. Ni wachezaji wa kuwatunza kwa jicho la tatu ili kuweza kupata timu iliyokuwa bora ya timu ya taifa.
Timu ya Simba kupitia Ladack Chasambi imesababisha kama mashabiki kutokuelewana. Baadhi ya mashabiki wa Simba mnamkosoa Chasambi kwa kitendo alichokifanya, baadhi ya mashabiki wanamtetea kwa kitu alichokifanya. Ukweli ni upi GB 64 kuhusiana na mashabiki wanaomuunga Chasambi mkono na wanaosema Chasambi pale umekosea?
Mimi nadhani ilikuwa siku ya kwanza tu watu waligawanyika, lakini sasa hivi wote neno letu ni hili: Simba nguvu moja, Chasambi ni wa kwetu. Hakuna mwana Simba sasa hivi anaendelea kupiga kelele kuhusu Chasambi. Tushakatazana, tushaelimishana. Mimi juzi nimeongea sana na leo narudia tena kuongea, wana Simba wote tuwe kitu kimoja. Chasambi hana shida. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira vinatokea. Ali Magwaya alishafanya hivyo, Mwamnyeto alishafanya hivyo, Mzize ameifungisha timu ya taifa kule Kongo kafunga goli, Kijili kafanya hivyo, Kapombe kafanya hivyo, mechi na Algeria kule Kapombe alifunga goli la kichwa tena diving head alimfunga Manula. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, ni vitu ambavyo vinafanya nini, vinatokea.
Kwa hiyo Chasambi asamehewe.
Chasambi tushamsamehe, sio asamehe, tumeshamsamehe. Wana Simba wote tumeshamsamehe Chasambi, viongozi wote tumeshamsamehe Chasambi, mpaka wachezaji wenzie. Ni vitu vya kawaida sasa kwenye mpira. Yaani hawa hawana cha kujifariji, wanajifariji sasa kupitia hili. Umeelewa? Kwa sababu wao wanajua hawamo. Sisi tunangoja draw. Yaani wana Simba tujue. Sisi tunangoja draw tarehe 20. Waulize, wewe akikwambia Chasambi mwambie wewe unangojea nini? Sisi tunangoja draw ya CAF. Wewe unangoja nini? Hawamo, ndio maana wanajifariji kupitia nini?
Kwa hiyo ni mjadala tu kutengeneza kujifariji.
Ni mjadala wanatengeneza kupitia kujifariji. Yaani wanataka wajifariji kupitia swala hili.